Tukiwa bado tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tukiwa tunasubiri hatma ya dabi ya Kariakoo. Je, dabi ya Kariakoo itachezwa leo hii ama haitochezwa? Klabu ya Simba ikiendelea kusimamia msimamo wake kwamba dabi hiyo haitakuwepo, lakini klabu ya Yanga wao wakipigilia msumari kwamba dabi ipo na timu itafika hapa, lakini pia wakihimiza mashabiki waweze kufika uwanjani. Mimi naitwa Latifa Anafi, timu ya nzima ya Mpenja TV tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mfululizo wa habari kabla, lakini pia muda wenyewe ukifika tuone nini ambacho kitakwenda kuendelea, huku tukiwa tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Mandasi Store. Yaani hivi sasa ukiwa unahitaji kukopa simu, hakikisha unakopa simu kwenye maduka ya Mandasi ambayo yanapatikana karibu mikoa yote ya Tanzania, Dodoma, Mwanza, Morogoro. Unakosaje kupata simu ambazo wanakopesha kwa Mandasi Store? Cha kufanya, fika na vitambulisho vyako vya aina tatu, kitambulisho cha taifa, lakini pia cha NIDA, lakini pia bila kusahau leseni ya gari ili uweze kupata simu ya mkopo, lakini pia na pesa kidogo kama kianzio kabla ya kuanza kulipa kidogo kidogo. Lakini pia Pax Transportation Service ndio ambao wanatupa nguvu kubwa wakiwa wanasafirisha mizigo nchini Tanzania. Ukiwa unahitaji kusafirisha mzigo, hakikisha unafika kwenye ofisi zao ambazo ziko pale Mwenge, karibu kabisa na stendi ya mabasi, lakini pia ofisi zilizopo Shekilango pamoja na Kariakoo. Niko hapa na mwalimu Yanga. Mwalimu amefika mapema kweli kweli, ikiwa ni Jumamosi ya dabi. Nizungumze naye tupe tathmini yake ama namna ambavyo ameipokea hii dabi. Bwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakati. Kaifa?
Alhamdulillah.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Hujafunga mwalimu?
Mimi nimefunga zote. Nimefunga Kwaresima pamoja na Ramadhani.
Mashallah.
Nimefunga kwa ajili tu ya kumrudishia Mungu kwa kitu ambacho tunachokifanya. Lakini jambo kubwa mmezungumza dabi. Jana mimi nilifanya jambo moja, kama ukipitia Instagram yangu unaweza kaona.
Na mwalimu peni haachi.
Hapana aachi. Tulifanya jambo moja, niwanunulia watu tiketi 20 kama ukienda kwenye page pale. Niwaambia weka namba yako ya kadi, kanunulia tiketi 20. Na leo nikasema mapema na kichinjio changu Latifa, nimekuja na kichinjio cha kumchinjia mnyama. Na hii nilikuwa makini sana. Ndani ya wiki mbili nikaa kimya. Tukasema siku ya leo
Nimetafuta tafuta mwalimu, ndugu yangu, nikipita huku nikipita huku simuoni. Leo imekuwa kama bahati.
ulinimisi Sasa leo tukikuja kwa jambo moja, ni jambo ambayo ni dabi ya heshima. Ni dabi ambayo inaenda kutengeneza mustakabali wa mpira wa nchi yetu. Ni dabi ambayo timu ambayo inashinda inaenda kujitengenezea kwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana nimesema nimetoka kanisani mapema nije muda huu, sasa hivi ni saa 6, naingia uwanjani kwa ajili ya kuja kuipa support klabu yangu.
Kwa ajili ya kuipa support.
Klabu yangu. Ndio maana kuja mapema kwa sababu tumeambiwa kata tiketi, tumekata tiketi na nimefika, nataka niingie Benjamin Mkapa kwenda kusubiria dabi.
Lakini haya yanaendelea, tunayafahamu kama kuna uwezekano. Na hapa tupo 50 kwa 50. Simba wanasema hatutaki, Yanga wanasema ipo.
Simba anasema hataki kwa sababu gani?
Ghasia iliyofanyika hapa wakiwa wamekuja kufanya mazoezi.
Sikiliza, waambie sio neno zuri sana lakini waache utoto. Waache. Bravo walicheza mechi na Simba hapa. Bravo walifanya mazoezi. Yanga walicheza na Rivers United, Yanga alifanya mazoezi. Yanga walicheza na wale Msaja kule tulifanya mazoezi. Sikiliza. Kanuni, hakuna kanuni yoyote inayosema mtu asipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi agomee mechi au asusie mechi. Kanuni hiyo haipo, sheria hiyo haipo duniani kokote. Sio Tanzania, sio FIFA, sehemu kokote hakuna, wala kafu hakuna hiyo kanuni. Nataka nikuulize, mechi ya mwisho ya dabi Yanga na Simba, Yanga alifanya mazoezi? Ni nani mwenye mamlaka wa kuruhusu uwanja ule pale wa Benjamin Mkapa kufanya mazoezi? Mechi ya Simba na Yanga au mechi ya Yanga na Simba ni mechi ya mali ya nani? Ni mali ya Yanga au ni mali ya bodi ya ligi? Tifa, nakuuliza. Ni mali ya nani? Ya bodi ya ligi. Unanielewa? Uwanja Benjamin Mkapa ina meneja wake ambaye ameajiriwa na serikali. Uwanja Benjamin Mkapa ambao ni mali ambao kuna askari wa Suma JKT kazi yao ni kulinda uwanja. Je, nataka tuwaulize, kabla ya kuja katika kiwanjani walifanya mawasiliano na meneja uwanja? Tifa, nimekuuliza, kabla ya kuja kufanya mazoezi waliwasiliana na meneja uwanja? Wanatafuta Kukimbia. Wanatafuta kichaka cha kujificha. Alianza babake mdogo na Mohamed alizungumza akasema katika mechi Yanga kuchezesha Arajiga refari, sisi tunafungwa. Hatuna imani na huyo refari ya kuzungumza, alizungumza. Meneja wao wa habari alisema, mwenyewe waandishi mlimuuliza. Yanga anasema tarehe 8 aenda kufunga, akasema hata tarehe 8 anasema tufunga sisi tunasusa uwanjani. Hakuzungumza meneja wao. Na clip nimepost katika Instagram yangu. Kwa walitengeneza plan ya kutaka kuharibu mechi ya leo. Wametengeneza plan kuharibu uchumi wa nchi mechi ya leo.
Lakini si ghasia zimefanyika kweli za kuzuiliwa kufanya mazoezi?
Ghasia zipi? Ni nani ambaye amezuia kati uwanja ni mali ya serikali, ni uwanja anaenda Suma JKT? Ni nani ambaye amezuia?
Kwa hiyo mwalimu, unachotaka kuona mamlaka ikizungumza ni nini?
Mimi sio nataka kuona ni nini. Watu waache utoto wa kujificha. Jana mimi nilikuwa pale uwanjani, waruhusiwa basi lao ili hapa, si basi lenu ili hapa. Hii si na wachezaji. Ingieni uwanjani mkafanye kagoma. Meneja uwanja sio mjinga. Suma JKT wanalipwa mshahara kodi ya maskini wa nchi, sio wajinga, na walisimamia haki. Wao wakataka ile gari limeandikwa CUB na ile Costa yote yaingie. Ule uwanja unafanya matengenezo. Kuna vitu vya gharama, kwa unavyoruhusu vitu ni lazima hii gari fulani mali fulani, si ndio? Kikiharibika maana yake tunadili na haya magari ambayo tuyatambui, unaweza kuingia ndani hata kama ni wewe. Wewe upo pale kwa Mpenja.
Hilo nadhani tutamtafuta meneja tuzungumze naye.
Natolea mfano. Hiyo sio meneja, hata wewe kwa akili yako. Wewe upo pale katika ofisi ya Mpenja. Pale nakwambia bwana, hapa masharti yangu inge fulani inge fulani, utahusu kila kitu. Ili ufukuzwe kazi. Hata tukubaliane. Kanuni ipi inasema mtu asipofanya mazoezi asusie mechi?
Haipo hiyo eh?
Tifa mtu mkubwa, yani wewe hata nenda kasome barua yao. Wametaja kanuni gani ya kususia mechi? Wazani wajinga. Yao wazani ni wajinga.
Kwa hiyo inawezekana dabi ikachezwa.
Dabi ipo, wache porojo. Sio, wache mind game za kitoto. Tunawahitaji waje Benjamin Mkapa apate haki yao. Simba ndo tawi letu kuu kuliko tawi lolote. Zile porojo za kusema yeye matawi mengine, nyinyi tawi kuu tunahitaji. Ndani ya hii miaka 4 nyinyi mmetupa ubingwa kuliko timu yoyote. Mechi ya leo inaenda kutengeneza heshima ya klabu ya Yanga. Ndio maana tukasema dabi hii haina kipengele.
Kipengele.
Uje nacho nani? Wewe. Umeona kipengele amekuja timu gani nacho?
Naona imani dabi ikipigika ushindi uko pale pale kwa wananchi.
Sikiliza, wale viongozi wale sio kama wana akili Tifa. Wamechungulia leo wazikuwa kupo 10. Mimi nimefunga.
Kwa hiyo cha kuwashauri waje wacheze.
Narudia tena, mimi nimefunga. Na nilikaa kuzungumza wiki nzima nimefunga. Wamechungulia leo zilikuwa hapo 10, ilikuwa ni maafa. Hii kuepukana na haya maafa, tutafute sababu. Na sisi tumewambia kokote tafuteni uwanja. Mechi lazima ichezwe leo. Iwe Bunju, iwe KMC, iwe kokote. Mechi lazima ichezwe. Wasilete utoto. Na hii ni changamoto ambayo imeanza ndani ya msimu huu. Nenda kuna sajili zao ndani ya msimu huu. Kazi angalie. Mtu ana mkataba na timu nyingine wakalazimisha baada ya miezi 6 kamsainisha mkataba acheze na akacheza kilazima kwenye klabu yao.
Mwalimu, tumeongea vya kutosha, nadhani tusubiri saa 10.
Usiniharibie saumu yangu.
Sikuharibii mwalimu.
Shukrani.
Asante.
Asante.